Msanii wa Bongo Flava ambaye pia ni mjasiriamali hujishughulisha na masuala ya upishi, yani mama ntilie, Zuena Mohamed maarufu kama Shilole Shishi Baby ameolewa na mpiga picha maarufu nchini Tanzania Romy 3D. Of course leo ndipo taarifa rasmi zimetoka. Siku za nyuma zilianza kutembea taarifa chini chini ya kwamba msanii huyo ameolewa, lakini baadaye Romy 3D ambaye ndiye mume wake kwa sasa akakanusha taarifa hizo, akasema hakuna ndoa iliyofungwa, lakini pengine labda hakutaka tu kuweka wazi na alikuwa akisubiri pengine siku rasmi ya kuweka wazi, ambapo hii leo Shilole mwenyewe ameweka wazi hilo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Shilole amepakia picha akiwa na Romy, picha ambazo zinaashiria kabisa kwamba ndoa imefungwa, alafu pia akaandika alhamdulillah, tumemaliza salama, official husband and wife, happily taken and very much in love. Kwa sasa unaweza kuniita Mrs. Rajab Isa ama Romy, ya Rabi iwe salama. So bashasha, furaha na mambo yote kama hayo, mbwembwe zote na nini za harusi zimetokea kwenye maisha ya Shilole huyu mwanamama. Sasa mastaa mbalimbali wameweza kutoa pongezi zao kwa Shilole, wengine kwenye posti hiyo ambayo ameposti hapo, amecomment pale kuhusiana na ndoa ya Shilole, na wameweza kucomment mengi sana sana sana. Naona mastaa wengi sana hapa. Elizabeth Michael amecomment hapa, anasema kwa hiyo umenivua ubibi harusi, hongera mama. Alafu Shilole akaja akamjibu hapo Lulu na nini, lakini akaweka na vimoji vya kucheka. Official Nandi akasema wewe umenoga. Shilole akamjibu pale balaa, subiri za kusimama uione gauni uliloniletea. Pengine Nandi ndo walihusika sana kwenye masuala ya gauni. Unajua Nandi ana deal sana na masuala haya ya magauni ya harusi, ana kampuni yake ambayo huwa ina sambaza ama inauza magauni ya harusi. Billnass yeye pia akacomment akaandika hongera sana Shishi, ikawe heri kwenu. Of course Shilole akasema amen. Mwanadada Mawasama akaja pale akasema congratulations my sister, hongera sana. Shilole akasema thanks, asante yani. Professor J naye hakuwa nyuma pale akasema wow, hongera sana mdogo wangu, Mwenyezi Mungu awe msimamizi wenu mkuu wa ndoa yenu, idumu siku zote za maisha yenu. Shilole akasema asante kaka. Idris Sultani mchekeshaji huyu pia na mshindi wa Big Brother 2014 yeye akasema alhamdulillah, sasa amekuwa Romy 4D. Jina Kwarawara hakuwa nyuma pia akasema hongera sana dada. Dada yangu Shilole. Faizali anasema amen ya Rab. Sijui na mimi ni mkamate nani? Shilole akamjibu pale kamatia aliye mbele yako my sister. Official Lina naye akasema hongera sana mama Lona. Shilole akasema asante. Msipili pia akasema hongera sana Shishi. B Dazen mtangazaji huyu akasema hongera Shishi and Romy. Rose Ndauka pia akasema Mungu akusimamie my love Shilole. Dora Official pia akapongeza pale. Minali mtangazaji pia akasema hongera mama. Anko Zumo mchekeshaji huyu akasema mashallah, hongereni sana, ala awadumishe. Shadei akaja akasema hongera sana dada. Mwingine anaitwa Habiba Zumo akasema mashallah, mashallah, hongera sana, umependeza mno. Hatari sana sana sana. Petiman wa kuacha akasema hongera sana mtu wangu kabisa mama, kama mama Shilole. Okay, Minmaz akaja pia akasema congratulations my dada na ikawe heri. Aha, mastaa wengi sana wakawa wamecomment pale. Alawis MC akasema ngoja kwanza, kwani Romy mwenyewe anasemaje? Mambo yakawa hivyo na watu wengine wengi sana wakacomment pale. Mashabiki mwingine anasema hongera dada yake. Jamani nyie Mungu wa ajabu, wengine wakitoka kwa ndoa, wengine sie tunazeeka nyumbani kwa baba zetu. Na anamaanisha kwamba Shilole alikuwa ameolewa alafu sasa hivi tena akaolewa kwa mara nyingine, lakini wengine hawapati bahati hiyo. So ni bahati kubwa sana kwake Shilole. Hongera sana mama, ila iwe ya mwisho. Mwingine anasema kwani Uchebe mwenyewe anasemaje? Mwingine anasema congratulations to you mama. Comment ni nyingi sana wakimpongeza Shilole kwa hatua hii ya kufunga ndoa. Sasa ukiachana na hawa ambao wameweza ku comment hapo, wengine wameposti kabisa Shilole kwenye akaunti zao za Instagram.
Shamsa Ford amesema mashallah mashallah, wifi yangu hongera sana kwa jinsi ninavyomjua kaka yangu huyu, hakika mtafika mbali. Neno samahani au nimekusamehe iwe nguzo ya ndoa yenu. Msiruhusu watu kuwa washauri wa ndoa yenu. Nyie ni watu wazima, kwenye shida ya malizeni wenyewe, si kuwapa watu faida. Inshallah ikawe heri, inshallah ikawe heri my wifi. Nimetamani sijui na mimi niolewe. Shilole Romy Slid, hongereni sana. Shilole akaja aka comment pale akasema amen amen my wifi, asante. Hatari sana, watu wamecomment sana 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 kumpongeza Shilole. Sasa upande wa mume mwenyewe Romy Slid naye hakusita kuzungumza ama kuweka wazi hisia zake baada ya kufunga ndoa na mwanadada Shilole. Of course amepakia picha naye akiwa na furaha na tabasamu zito kabisa hapo kama unavyoona. Amesema nusu ya dini, Mungu muumba wa mbingu na ardhi, asante kwa hii mume halali wa Zuena Mohamed. Hatari sana kama amemaliza hivyo. So hongera sana kwa Shishi, hongera sana kwa Romy pia kwa kuunganishwa tena kuwa mwili mmoja ili waweze kuendelea kuishi maisha ya ndoa. Kitu kikubwa, kitu kizuri sana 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 sana. Lakini pia ikumbukwe kwamba hii ni ndoa nyingine kwa Shilole, kwa sababu awali alikuwa kwenye ndoa na mwanakaka ama bwana Uchebe, ambapo baadaye walikuja wakaweza kutengana kutokana na migogoro ya ndoa ya hapa na pale. Kila mmoja akachukua njia zake, akaamua kwenda kuishi maisha yake na maisha yakaendelea. So baadaye Shilole akakutana na Romy Slid ambaye aliweka wazi kwamba ni mtu wake wa kitambo sana ambaye waliwahi kuishi naye muda mrefu sana. Kipindi cha nyuma alikuwa kwenye mahusiano, lakini baadaye wakaja kupotezana. Ingawa walipotezana si kwa mabaya ama si kwa kugombana, bali kwamba ni maisha tu, harakati za maisha hapa na pale. Romy Slid akawa ameendelea na maisha zake na Shilole akawa ameendelea na maisha zake. Mwisho wa siku baadaye tena wakaja kukutana, lakini sasa kila mmoja akawa kwenye mahusiano yake. Huyu Shilole akawa kwenye ndoa na Uchebe, alafu Romy Slid pia alikuwa kwenye ndoa na mtu mwingine. So hata mahusiano kurejea ikawa ni ngumu. Lakini kama ikatokea tena kama Zari baadaye tukaona Shilole akawa ameachana na Uchebe kutokana na migogoro ya ndoa yao, alafu huku upande wa pili pia Romy naye kipindi hicho hicho akawa pia ameachana na mke wake ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Sasa wakaona kwa nini tusiamshe majeshi, kwa nini tusirejeshe tena mahusiano yetu? So wakarejea tena kama ilivyokuwa awali kitambo, kwa sababu hawakugombana bali waliachana tu kwa sababu ya maisha ama harakati za kimaisha, lakini wakaja kukutana tena kwa sababu ya kutengeneza mahusiano mapya, ambapo Romy aliweza kumvisha pete Shilole. Baada ya kumvisha pete Shilole, uchumba ukaendelea, uchumba ukaendelea. Zikawa stories hapa na pale, lini watafunga ndoa, watu kwa wanajiuliza maswali hapa na pale, Shilole vipi tena, ndoa na Romy itakuwepo na nini. Hatimaye sasa mambo yamekuwa mambo na wamefunga ndoa, na leo hii wameweka wazi kwamba sasa ni mke na mume rasmi. Kila laheri kwa Shilole, kila laheri pia kwa Romy, kila laheri kwenye ndoa yao. Mwenyezi Mungu akaibariki ndoa yao. Hii ni Msasa Online, tuendelea kukujuza, tuendelea kukupa mastori yote ya town. Jukumu lako ni moja tu, subscribe. Tuna story nyingi, tuna exclusive kibao hapa. Hakikisha unakaa na sisi ili usipitwe na chochote. Asante sana, naendelea kutazama Msasa Online. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tuna updates kibao kule kwa ajili yako.